Lile sakata la mwanadada Muna Love kukana kwamba na mtoto mwingine wa kiume anafahamika kwa jina la Brian limezidi kumake headline. And this time around mwanaume ambaye anadai kwamba ndiye baba mzazi wa mtoto huyo, yani baba Brian, amezungumza. Miongoni mwa mambo aliyosisitiza ni kwamba ni kweli yeye alizaa na Muna Love na hata ndugu zake wanamfahamu na kudai kwamba Muna akubali tu ili mambo yasifike mbali. Msikilize hapa.
Na familia yake Muna inamtambua, waende mahakamani, maana unajua mambo mengine ni vipi.
Mm.
Yaani hizo video zote ziko kwenye simu, yaani mpaka gazeti nikwambia sijui limetoka mwaka gani, nalo kwenye kabati.
Mm.
Kwa hiyo taarifa zote anazipata, na hata kuna mwaka mmoja mtoto wangu ungekuta mwaka ujao anaingia form 1. Yaani hii kipindi imekuja kipindi kibaya, kwa sababu ni wako karibia kufanya mtihani. Kwa hiyo hata mimi naumia. Kwa hiyo eti akisema hana mtoto, ni kwa vile sijaweza kumrekodi asubuhi, kapiga simu akaniambia yeye, nikamwambia hebu peleka upumbavu kwanza, nataka nikushtaki. Ina maana Muna sio kichaa, na mimi sitaki nyuma kwa sababu sijahitaji msaada wake wote kwa mwanangu, ndio maana wanaonaga nimenyamaza. Hata kwa vile wanafarangana kifamilia, yeye tu awe muwazi tu, lakini akitaka kukumbuka sio kwamba ni uongo tu, tukiofia kwamba msichana hata ameongea uongo.
Hiyo ilikuwa ni story ya mwanadada Muna Love kuhusiana na sakata lake la kukataa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Brian, ambapo baba wa mtoto amejitokeza na kuzungumza jambo. Endelea kutufollow katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter @JubonOnline. Vile vile usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Jubon Online. Naitwa Joseph Julius, wananiita Jose the Presenter, na hii hapa inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online.